Nini ndio unajidai inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subira ni pale mwanzoni. Wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kuvuta subira. Ni kina nani hao? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu. Mbona mmalizii bana? Hii aya ni katika aya zinazojulikana vizuri sana ni hii, kwa sababu hakuna ambaye ameachwa, ameguswa na hii aya. Nyingine unaweza kusema sijui, lakini aya hii kila mtu imemgusa kwa namna moja au nyingine. Utafiwa na mtoto na baba na mke na nani. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu
صدقت، نعم.
sadaqa Allahu. Wenye subira ni wale ambao wakifikwa na msiba wanasema, sio kuambia watu, wanasema wenyewe katika nafsi zao kwa dhati kabisa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Allah. Lillahi maana yake mali ya Allah, tunamilikiwa na Allah, hatujimiliki wenyewe. Inna lillahi, sisi ni wa Allah, wa inna ilaihi rajiun, na kwa hakika sisi kwake yeye Mwenyezi Mungu ni wenye kurejea. Sio tutarejea, tupo tunarejea hivi ilivyo, tunarejea kwa Mwenyezi Mungu. Kila mtu amepangiwa muda wake wa kurejea ni lini, saa ngapi, dakika ngapi, na ikifika muda huo hauongezi. Wa idha jaa ajaluhum la yastakdimuna sa'atan wala yastakhirun. Ukifika ajali, kifo cha mtu, hakuna atakayeongeza saa. Neno hili saa neno la Kiarabu, tunasema saa yangu. Saa maana yake muda wowote ule, sekunde, dakika, nini, siku moja, uongezi. Wala yastakhiruna, wala huwezi kuchelewesha. Hiyo ndio mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yetu Bwana Ali, ndugu yetu Ali Ahmad, rafiki yangu, ndugu yangu, kipenzi changu, kwa wanaonijua haya nayosema watakuwa wanaitikia tu. Nitamsema hapo mbele kidogo, lakini nisimame hapo hapo kwenye aya. Lamma hadhara alwafata Dhulqarnaini, alipohudhuriwa na umauti nani? Dhulqarnaini. Dhulqarnaini katajwa kwenye Qur'ani. Jamani, mnaofika kusalimia sio mahala pake kabisa. Sasa ni kusikiliza yanayosemwa, ndio kilichotuleta hapa. Kusalimiana kila siku, simu zetu hizi, ujambo nini. Tatizo Waislamu hatujui hata kwenye misiba ni wapi, kwenye harusi ni wapi. Dhulqarnaini katajwa kwenye Suratul Qaf, ambayo wanamuita kwenye historia Alexander the Great. Kwa nini alikuwa Alexander the Great? Miaka 19 anamiliki dunia iliyo inakaliwa na watu zama hizo, kuanzia Ulaya mpaka India. Alifia India, ameshazishinda dola zote, akaitwa Alexander the Great. Aliskandaria, mpaka leo kuna mji kule Misri unaitwa Aliskandaria, Alexandria, umepewa jina kwa sababu yake. Alexander the Great, wamemwita the Great kwa sababu miaka 19 mtu anamiliki dunia. Lamma hadharahu alwafat, alipokaribia kufa aliwaita wasaidizi wake akawaambia, idha ma mitu, nitakapokuwa nimekata roho, fadhauni fil janaza, niwekeni katika jeneza, thumma itruku yadayya, kisha mwache mikono yangu nje ya jeneza, hivi kama nilivyofanya mimi. Thumma liyahmilu janazati al-atibba, wabebe jeneza langu madaktari. Wanamuuliza, walimadha ayuha almalik, kwa nini ewe mfalme tufanye namna hiyo? Akamwambia, nataka walimwengu watakapoona jeneza langu wajue huyo aliondoka ni mfalme Dhulqarnaini, ameondoka mikono yake sifuri, sufuru liyadi, hamiliki chochote, kama alivyokuja ndivyo alivyoondoka. Nataka watu wajue hilo.
Mashariki na magharibi mwa ardhi. Leo naondoka, mikono yangu hiyo nje, nataka watu waone hilo. Alafu kwa nini wabebe madaktari? Ili watu wajue ukifika wakati wa kufa, sio daktari mmoja, hata wangekuwa 20, hakuna atakayezuia kifo, hakuna.
صدقت، نعم.
Dhulqarnaini akafa akabebwa hivyo. Ni ujumbe kwa sisi tulioko leo. Miliki utakavyomiliki, wewe fanya utakavyofanya, mwisho wa yote ni haya masaa machache ambayo utakuwa nayo kwenye hii dunia. Kisha baada ya hapo, ima utajwe kwa wema au utajwe kwa ubaya.
نعم، بالكل بالكل والله.
Anakufa mtu, watu wanasema alhamdulillah, bora kaondoka mtaani, tutapumzika. Wapo wa namna hiyo. Wanakufa wengine, watu wanalia machozi. Leo tumeambiwa msikitini pale tuliposali, ule msikiti ndio ulikuwa msikiti wa Ali, akikaa vikao mle, akichangia alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kimya. Haruna Rashid aliyetawala dunia na yeye alipokuwa kwenye ugonjwa wa kufa akawaambia wasaidizi wake, ihfiru li kaburi, nendeni mkachimbe kaburi langu. Fa idha qadhaitum, mkimaliza, faatuni, mnijie, wahmiluni kai andhura ilaihi kabla an udfina fi, nikalione kaburi langu kabla sijazikwa. Angalieni watu walikuwa na yakini, wanajua kuna kufa. Sisi leo tunafuta kumbukumbu za kifo kwenye vichwa vyetu. Unajifanya kama hakifo, yani unaondoa, unapangua ili uendelee kuishi na kufanya unayoyafanya ya kumwasi Allah, ya kufanya kiburi kwenye dunia, unahesabu kama hutokufa.
الله.
Anawaambia nikaone kaburi langu kabla hamjanizika. Wakachimba kaburi, walipomaliza wakarudi, wakambeba Haruna Rashid mpaka kaburini. Alipofika akaambia niwekeni pembeni mwa kaburi. Wakamweka, akaliangalia kaburi, machozi akawa yanamtoka, akaanza kusema ya man la yazula mulku, ya man la yazula mulku, irham man zala mulku. Ewe Allah, ewe mfalme ambaye ufalme wake hauondoki, basi leo nihurumie mimi Haruna Rashid ambao ufalme wangu leo unaisha, nihurumie tu. Hao ni watu waliotawala dunia. Wewe na mimi ni nani? Wewe na mimi pengine tunakaa mtaani mpaka mtu wa nyumba ya pili hajui kwamba wewe upo. Na haya maisha ya mjini haya, mnakaa nyumba ya magorofa, aliyoko upande wa pili hajui kama wewe uko hapa, alafu najiona sana. Hao watu niliokuambia, Alexander the Great, Haruna Rashid, nimekuwa mfano wa watu wa kawaida, sizungumzii manabii. Walitawala dunia, lakini walielewa kwamba wao ni waja tu katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna la ziada zaidi ya hilo.
بالكل، نعم، لا.
Allah anasema alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni wale ambao wakifikwa na musiba wana. Na wallahi ndio tuko hapa kwa ajili ya hilo tu. Wingi wetu hapa namna hii ni kama tunamwambia Allah, ya Allah, inna nahnu laka wa inna ilaika rajiun. Ya Allah, sisi wote ni wako wewe, na hakika.